بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, kufika aya ya 38. 38, فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. Leo inshallah tunatumai kumaliza kwa ufupi hii aya ya 38 ili tuingie katika aya ya 39. Nahitimisha inshallah hii aya ya 38 na tutaingia leo, tunahitimisha, pengine Mwenyezi Mungu akitufikisha hai na uzima, tutaingia katika aya ya 39. Aya 38 kama tulivyosikia na tulivyosoma na tulivyoona, na inatupa fikra na mawazo ili tufikirie hili jambo tusije tukaliacha, kwamba amri hii fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Tuliendelea nayo hii aya mpaka na madhmun hasa, kitu kikubwa sana katika hii aya inatuhimiza mashirikiano, tuwe kitu kimoja kuanzia kwenye familia mpaka kwenye taifa, tuwe kitu kimoja kabisa, tusio na mfarakano wala mahasmiano wala kuhusidiana wala jambo lolote ambalo linalovunja umoja, tujitahidi tusiwe nalo. Na katika mambo inayoleta umoja ni kusaidiana, na aya hii ni amri hasa, fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Dhal qurba, fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil, ma watu watatu hawa, lakini au vikundi vitatu au namna tatu, lakini mambo matatu haya ni vichwa tu, lakini inaendelea mambo mengi, lakini asas Allah subhanahu wa ta'ala kakimbilia dhul qurba, watu walioko karibu katika familia. Halafu maanake karibu sana ni familia, wako karibu, muanzie pale, na pale ndiyo inapotakikana mtu akimbilie kulea malezi mazuri. Halafu ya pili maskini. Maskini ndio wamejaa kila mahala, karibu na wale ambao ni kwa familia. Halafu kamalizia Ibn Sabil. Ibn Sabil ni mgeni, ni mtu wa mbali kabisa, anaweza kutokea mbali kule, lakini hasa kaanzia familia, halafu maskini, halafu mgeni. Wote hawa ni haki, na sisi tumetaja kwa ufupi sana, kwa sababu tukisema dhal qurba nani na maskini nani na ana kiwango gani huyu maskini, kwa nini kaitwa maskini, wasielezwe mafakiri na mengineo, lakini wote hawa wataingia katika Maskini na familia wote wataingia katika dhil qurba, na mgeni yoyote atakayetakia kama haki ya mgeni. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala adafa Allah ta'ala alhaqa lidhil qurba. Allah subhanahu wa ta'ala katuhimiza tutekeleze haki ya walioko karibu, liuakida anna lilqarib haqqan, tupate kujua sisi kwamba mtu aliye karibu na wewe ana haki utekeleze, na ikiwa hukutekeleza ile haki haileti moyo. Watu wengi wana mfarakano kwa kutekeleza haki, mke na mume, ikiwa haki haikutekelezwa pale pana mfarakano mkubwa na hakuna masikilizano. Kati ya watoto na wazee, ikiwa haki haikutekelezwa, mfarakano siku zote yatakuwepo, matatizo moja kwa moja, hasa hii mambo ya watoto, mambo ya ndugu na nini. Na khilafu inatakiwa tusome, ni muhimu kusoma, mtu ajue haki yake aidai, na ajue haki ambayo inaambiwa atoe, naye vile vile aitoe. Lakini leo kila mmoja kutokana na kutokusoma, mtu anaweza kudai haki si yake, anaweza kudai haki si yake, akafikiri yeye ni haki hii anadai, ni wajibu yake kudai, lakini si hana haki kudai madai hayo. Yote hayo ni kutokusoma. Na vile vile maskini vile vile ana haki ya kudai na ana haki vile vile yule mdaiwa kutekeleza haki. Lakini sasa atadai vipi ikiwa yeye hajui? Anaweza kudai madai ambayo siyo yake, ikawa ugomvi, na yule mdaiwa naye anaweza akabana mahala au akazidisha. Vile vile yote hayo inataka kisomo. Na hii aya inatupa ishara sisi, na halafu wenyewe mtafatiliza kutokana na watu ambayo waliokuwa ndio somo lao. Wa ala hadha, kama tulivyosema jana katika aya hii, dhil qurba ni nani? Na tukasema jana kwamba maibadhi na Ahnaf, Hanafia, madhhab ya Ibadhi na madhhab ya Hanaf, kwamba wao wanafikia fi ijabi nafaqati ala alqarib lilqarib, maanake ni wajibu kutoa mtu aliyeko karibu na yule apewe aliyeko karibu, maana yule mtoaji ampe mtu aliyeko karibu naye, na yule karibu vile vile na haki ya kudai kwa nani aliyeko karibu naye, lakini kwa shurti, sio madai tu ambaye haijafikia ya kudai au kupewa. Kwa shurti, haiwezekani mimi karibu yangu halafu nende kadai madai ambayo shurti yake ni nini? Shurti yake idha iftaqara wa kana min asabati, atakapopata ufakiri, hana chochote kabisa. Na ufakiri na maskini wanakaribiana, lakini wako mbali mbali kabisa. Fakiri ni mbali na maskini mbali. Hapa idha iftaqara alqarib, idha iftaqara, atakapopata ufakiri. Na ufakiri ni chini ya maskini. Maskini iko juu kidogo, lakini fakiri iko chini. Maana fakiri ana shida zaidi kuliko maskini. Na wako maulama wengine wanasema bilaks, Lakini hasa kauli iliko rajih ni kuwa fakiri ni chini ya maskini, kutokana na ushahidi katika Sura Al-Kahf, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Maana ile jahazi zuri sana bila kiasi enzi hiyo, jahazi kwanza jipya kabisa, haijawahi kufanya kazi, ambayo ni mara ya kwanza kufanya kazi, lakini ni kubwa na ni nzuri kuliko majahazi mengine. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kasema hivi, ama safina, ama hiyo safina hiyo ambayo ni nzuri sana na jipi, kanat limasakin, wanaimiliki maskini. Maskini anamiliki kitu kama hicho, lakini sasa maskini ni mtu anaweza kumiliki kitu kikubwa, lakini haimletei manufaa, au manufaa maksab yenyewe anaipata ni kidogo, haimtoshelezi katika matumizi yake. Sasa ile jahazi kweli lina thamani kubwa na ni nzuri na ni jipya, unafahamu, lakini sasa ni ya watu wengi, watu wengi wameshirikiana. Kwa hivyo pamoja na uzuri wake na ukubwa wake na upya wake, unafahamu, lakini si ya mtu mmoja, ni ya watu wengi. Na halafu kipato kenyewe haijajulikana vizuri, kipato kenyewe ndio sasa wanaanza kazi. Siku nyingine kila mmoja katoa rasilimali yake, ndiyo pale ipo pale. Siku nyingine wamekopa, siku nyingine wanadaiwa daiwa katika wafanyakazi na nini. Lakini mtu anaweza kuwa anamiliki kitu kikubwa, lakini sasa hakimletei manufaa yote tu, haimletei manufaa, au ile maksab inayoingiza haimtoshelezi na matumizi yake. Kuna watu wengine wakimwona mtu ana gari nzuri, siku nyingine anaanza kazi sasa, kaitoa huku Dubai au kainunua mahala, kashachukua rasilimali yake yote kanunua ile gari. Siku nyingine na mkopo mwingine anadaiwa. Sasa gari ile anaanza kazi sasa, kazi unachokipata mle utaipeleka wapi? Wewe utakakula, watoto utakakula, tegemea humu humu, halafu madeni humu humu ya kulipa. Sasa mtu ukienda dhahiri mwambie fulani tajiri bwana, la, ana gari kama ile au ana basi kama ile au ana roli kama ile au hivi hivi hivi. Sasa dhahiri ya kitu utaona, lakini hapana, yule anaitwa maskini bado anaitwa, kwa sababu kipato anacho kipata pale haimtoshelezi matumizi yake,
Yakidhi mahitaji.
Haikidhi mahitaji. Au kwa mfano nyingine, mtu utamkuta mwalimu au ofisa au nini. Hatusemi sisi, hatuzungumzii mambo ya khadaa, wizi nini, apata fursa ile. Tunasema hapana, tunasema njia ya uhalali. Hasa wakati mwingine utamkuta mtu mwalimu utamtazama utamwona mashaallah, lodi shati yake, suruali yake na mambo yake. Siku nyingine ana chombo chake kizuri, anakwenda kusomesha kwa mshahara kadhaa. Sasa ile mshahara kwa matumizi yake haimtoshi kabisa, haimtoshi hata nusu ya matumizi yake haimtoshi. Lakini wewe katika muono wako unamuona huyu ni mtu bwana ofisa, huyu mtu anapata nini. Walimu zamani walikuwa na wanapata kweli. Sisi tulipokuwa wadogo tunawaona walimu wa skuli wale, nyumba mzuri ya mwalimu, gari mzuri ya mwalimu, chombo kizuri ya mwalimu, kwa sababu wana. Lakini leo hapana, mwalimu leo yuko duni, ikiwa hakufanya kazi pahala pengine ya kujisaidia maisha, basi hawezi kuishi kwa mshahara ile. Mambo yameshabadilika sasa. Lakini sasa wewe utamwona yule ni mtu ana nafasi, au mtu anafanya kazi mahala, kapewa gari, kapewa napewa nyumba na nini, lakini pamoja na hiyo haimtoshelezi matumizi. Pia anaitwa maskini huyo, huwezi kumuita tajiri, sababu ile mshahara yake ikiwa. Lakini hapa sharti si kwamba musrifu, matumizi yake ambayo ana watu wengine bwana hawakai na kitu. Allahu akbar, ukimpa shilingi 200,000 leo basi haifika hata jioni, hujui kaifanya, hajui matumizi yake, hajui namna ya matumizi. Yeye akishapata zile pesa basi. Halafu akitokea mtu ikawa ni mtu anadhibiti yale matumizi na aendeshe mambo yake kiakili na nini, utaambiwa huyu bakhili. Haya, we karimu, inakuletea faida gani ikiwa ukarimu wako huwezi kukaa na hujui matumizi, huelewi matumizi, ndio ukarimu? Si ukarimu. Kwa hivyo lazima tusome, tufahamu, tuelewe haya mambo. Sasa hii aya inatueleza ustaarabu na inajenga umoja. Fati dhal qurba haqa, itekeleze. Kuna huquq kaziweka Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume kaiweka wazi. Maulama wakubwa waliokuwa wanafuatiliza hili swala wanalifahamu, wanalijua. Kama hapa maibadhi na madhhab ya Abu Hanifa, wao wanasema kitu kilichoko wajibu kutoa kwa mtu wa karibu, idha iftaqar, shurti yake ni kuwa fakiri, hana kitu. Ikiwa hana kitu bwana, haikuwajibikiwe, Isipokuwa itabakia, itaondoka moja kwa moja? Hapana, haiondoki moja kwa moja, isipokuwa hadia. Watu wanapeana hadia, zawadi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, peaneni zawadi ili mpate kupendana. Wajua sisi haya mambo ya zawadi zawadi hii unafahamu imefutika kwetu, hakuna kabisa. Uliona hayo watu wapeana zawadi, hakuna. Lakini watu wa Aljazair mpaka leo bwana, utamkuta kitu kidogo tu ni zawadi, hata pipi wala hawadharau kabisa. Utakuta mtu anatoka huku anakuja huku Tanzania, basi akijua tu atachukua hapo kitu kidogo, mpige zawadi, mpelekee ndugu yangu, mpelekee rafiki yangu fulani na nini, utaona basi ile ina ajabu, mna siri kubwa mle, lakini sisi hatujui. Sisi tunadharau hili jambo, lakini mna siri kubwa ya kuleta umoja na kuleta upendo na watu. Hakuna kitu kikubwa kama kupendana. Ukoo ikiwa wanapendana, hata ikiwa maskini lakini matajiri. Lakini ikiwa hakuna mapenzi katika ukoo, hata ikiwa matajiri, basi mnakuwa maskini, maskini mwisho kabisa, maskini na hatari hasa, muflis. Hakuna kitu kibaya kama kufilisika kwenye mapenzi. Mapenzi. Mtu ukiona katika ukoo hawasikilizani siku zote, makesi siku zote wanagombana, siku zote wanatuhumiana, siku zote, unajua hawa ni maskini wa mwisho hao, na hawa ndio pa kusaidiwa, si kusaidiwa ya kupewa pesa, kwa sababu pesa wanazo, lakini kusaidiwa sasa hawa wa kufahamishwa, kuelimishwa kwamba hili jambo ni ya hatari. Unafahamu, hili jambo ni ya hatari. Hawa ndio pakusaidiwa watu kama hawa, ni maskini na ni hatari sana. Haya, tuje upande sisi kwa ujumla, Waislamu kwa ujumla. Ukitazama ikiwa hawana masikilizano ni maskini, ni dhaifu kabisa ikiwa hakuna masikilizano. Lakini ikiwa wana masikilizano, Basi wanakuwa kusema kweli aghnia aghnia. Masikilizano inaleta faida kubwa sana, mpaka baraka inaleta baraka. Allah subhanahu wa ta'ala anawabariki wale watu, utakuta baraka, wanapata nguvu, wanapata mali, wanapata kile jambo la kheri kutokana na masikilizano. Lakini kutokusikilizana bwana ni ya hatari sana sana sana, na ufakiri hasa. Nafaa ukiwaona watu kama hao wasikilizana, ni kuwapa msaada ya kuwaunganisha wakawa kitu kimoja. Na Muislamu inatakiwa aweke masikio yake, macho yake, akili yake, fikra yake, awe na upelelezi hali ya juu. Ukiona tu hivi huyu na huyu hawako vizuri, ufanye upelelezi haraka. Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji. Na ufanye upelelezi haraka. Unaweza kumuita mmoja, ya akhi, na kitu nitakwambia bwana, lakini naomba unisamehe hii dawa. Naam, sema, hebu naona ishara hivi, kuna harfu fulani inajitokeza, wewe na fulani naona hamko vizuri, hebu nieleze. Mbona hatuna neno? Hapana, mimi nakupa siri, unipe siri. Na hili jambo usifikiri kama ni jambo hili dogo, jambo kubwa sana na kheri nyingi ndani yake. Atakwambia basi uingie sasa, lakini lazima uwe na elimu. Na ikiwa wewe na fulani hamsikilizani, mwataka sulhu, mtafute mtu aliyekuwa na ikhlas ndani ya moyo, nuru inatoka kwenye uso wake, kwa sababu ile ni amana. Yule anaweza akatafuta gelon ya mafuta ya petroli akaanguza zaidi ya ikawa badala ya kuwa hamsikilizani kidogo, hamsikilizani moja kwa moja, na ni hatari hili suala. Kwa hivyo lazima ukitaka peleka jambo kama hili, peleka kwa watu waliokuwa. Kuna watu wengine bwana wakorofi, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ukija kumweleza mimi na fulana tusikilizana, furaha alionayo haimthiliki, na yuko tayari kuwafarikisha zaidi na zaidi, na habari utaikuta ataeneza kila mahala. Hii dalili ambayo ya mtu ataeneza, unapata habari, sina habari hii bwana fulani na fulani hawasikilizani. Hai, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo, ni amana umepewa wewe, unakwenda kukhini, khiana hiyo, khiana. Kwa hivyo pia aya hii inatueleza haya, faati dhal qurba haqqahu wal miskina ibn sabil dhalika khairun. Hii ni khair kwa watu gani? Alladhina yuriduna wajha Allah, kwa watu ambao wanaotaka thawabu ya Mwenyezi Mungu, wanaitaka thawabu ya Mwenyezi Mungu watekeleze haya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakayofuzu, hao ndio watakayofuzu. Kunafuzu nani asiyetaka kufuzu? Nani asiyetaka pepo? Nani asiyetaka khairi? Nani asiyetaka radhi ya Mwenyezi Mungu? Sote tunataka. Basi ikiwa mnataka tekelezeni. Fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika hum al-muflihun. Sasa huquq dha al-qurba, kuna wajib na kuna sunna, kuna wajib na kuna sunna. Sasa maulama walifatiliza hii swali, wajib mpaka wapi? Maana yake dhal qurba ni wengi. Lilqurba.
Maibadhi na Ahnafu wao wanasema fi ijab an-nafaqa ala al-qarib lilqarib idha iftaqar, lakini shurti yake apate ufakiri, wa kana min asabati, na akawa anahusiana na mambo mawili. Shurti ya haki hii kutekeleza kwa dhul qurba, shurti yake ya kwanza ikawa hana kitu, fakir kabisa. Mtu aliyekuwa si fakir naye ni wajibu juu yake, itakuwa yeye lazima atoe sasa. Lakini nani anayepewa? Ni alfaqir. Sharti yake kwanza ni alfaqir, halafu mahusiano. Sasa mahusiano daraja gani? Kaan yakuna aban au jiddan au ibn au akh au ibn akh au am au ibn am. Ama idha kana dhakaran fa innahu yut'imuhu wa laysa alayhi naum. Hii ndiyo alipitia njia ya maibadhi, wamefikiana na Abu Hanifa. Wote hawa tuliotaja, baba, babu, ami, ndugu, mtoto wa ndugu nini, wote hawa wanahusika hawa. Ama ikiwa mwanamume lazima juu yake amlishe kutokana na ufakiri wake ule, lakini hadaiwi nao hata si lazima kwenda umtafutie mahala pa kulala, si lazima, lakini kwa kula na unacho hata mkagawana kile chakula. Tazama Uislamu bwana, Uislamu raha, Uislamu neema. Tazama hii sasa, yule ukifanya vile atakuona vipi yule mtu? Hana kitu chochote, halafu unamuita mbie njoo tule pamoja. Ukarimu wa watu wa zamani tofauti na ukarimu wa sasa. Sheikh Ramadhan, zamani mtu akija leo kapata kuku, ataka kuchinja kuku leo wake au kanunua, na chakula kizuri kabisa tengenezwa pale nyumbani, ana njaa, lakini shekhe pale atatoka nje amtafuta mtu wa kula naye. Manake zamani wajua inakuwa kila sehemu na adati zao. Wengine wanakula wanawake na wanaume pamoja, na ndio wanaofanya zamani. Na wengine zamani walikuwa ikifika temu ya chakula, basi majirani wanakaa wanakula pahali pamoja, unafahamu. Na wengine wanaikaa kando katika kura zile vijiji vile. Siku nyingine zamani alikuwa mtu anaweza akakaa umbali. Zamani ni tofauti, mimi nafahamu nilipoishi huku majumba, ardhi maanake ilikuwa wasa, ardhi kubwa sana, haina watu ya kukaa. Utakuta mtu anajenga jumba chake hapa, basi ya jirani masafa na huku na huku mbali mbali, tofauti na hii ramani ya zamani. Sasa ni tofauti. Sasa yule bwana akipata chakula kizuri hana raha, atoka nje njiani, anakwenda anatafuta mtu wa kula naye. Wako wapi leo watu kama hao, Sheikh? Kile chakula kizuri naona hakimpiti mpaka tafuta mtu ale naye.
Sasa na khilafu si hivyo, akipata kitu kizuri hivi hakili bwana anakwenda kumpa jirani yake. Mimi nafahamu utotoni, si vibaya kutaja swala. Nafahamu nyumbani kwetu zamani huko nilipokuwa nikilelewa mimi mdogo kabisa wakati huo, na ndizi tunu, sio kama hapa, ndizi tunu wakati wa nyuma hivi moz. Basi nafahamu mletwa chana ya ndizi nyumbani pale, zawadi. Basi mzee wangu alikuwa akinilea, subhanallah, akaenda yote ile ndizi akaipeleka kwa jirani zawadi, naye vile vile, na hali ya kwa tunu kabisa. Mimi nikiona yani mtoto mdogo sikitazama, wakati mwingine, siku nyingine anaweza mtu akakosea wakati mwingine kutokana na ile ukarimu. Basi sijui mzee wangu alikuwa huyo alikuwa akinilea anajua kama mimi nimeiona ile ndizi au sikuiona, mdogo, na mimi naitamani ile ndizi, lakini imechukuliwa yote bana, ikapewa jirani. Ilipofika ile jirani yule kampa jirani mtu mwingine. Basi sijui Allah yaalam kitu ambaye inajificha, mimi kwa mtoto, lakini sijui imefika jirani wangapi, lakini mwisho inarejea nyumbani na tukala pale nyumbani. Naam. Tazama haya mapenzi leo kwa wapi haya? Ukarimu kama huu kwa wapi? Sasa hakuna. Sasa mtu bwana, wakati mwingine ukija ukipata kitu unaficha ile jirani yako, mtu wako sione. Basi watu kama hawa ni watu wengine. Kwa hivyo wao wanasema hawa wote wanahusika, hawa wote wanahusika. Lakini madhhab ya Shafi'i, Imam Shafi'i yeye yaktasiruna hadha alwajib, wameipunguza wajib huwa wameipeleka kwenye hadha alwajib ala alwalid walwalad ma ala wa ma safal. Wao Imam Shafi anasema wajibu hii ni ya watu wawili tu basi, mwingine hahusiki, baba na daraja ya juu, kiwa babu kioni huku wako kabisa ndio hiyo, na mtoto wa masafal, mtoto jukuu, kitukuu nani hapa, ikiwa wapo hao ndio watakulazimu, lakini mwingine hawakulazimu, ni wengi itakuwa. Lakini Sheikh anasema lakini hayo yote hayo ni juu ya yule fakiri, mtu ambayo mwanamme unamlisha, unampa chakula, lakini haikulazimu kumtafutia mahala pa kulala. Ikiwa unapo pahala pa kulala ukamwacha lala ni uzuri na ni bora, lakini haikulazimu kulala. Ama mwanamke hapana. Mwanamke ikiwa hamna mahala pa kwenda, ni wajibu wako mtafutie kwa hali yoyote, mstiri. Sababu mwanamke mwingine na mwanamume mwingine. Wama siwahum fala luzum wala ujub, walakin arrajih huwa ma dhahaba ilayhi al-ibadiyya wal-hanafiyya. Lakini kitu kilichokuwa rajih hasa njia waliopitia maibadhi na Ahnaf, itakuwa wajibu kwa watu hao waliokuwa akaribu zako na ni fakir, lazima watazame. Lianna infaq al-aba wal abna mimma la khilafa fihi. Kwa sema kwa nini Imam Shafi akapita njia hii? Hii baba na mtoto hakuna ikhtilaf kati ya maulama, hao ni lazim kuwalisha na kuwavisha, itakuwa ni lazim juu yako, babako, babu yako, mtoto, mjukuu wako, hao ni lazim juu yako, na ukitaka usipotaka ni lazim. Sasa aya iliyozungumzia haiyozungumzia hawa, inazungumzia aqarib. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Fahamu? Kwa hivyo wa mimma ajma'at alayhi al-umma, umma wote wa Kiislamu wamekubaliana kwamba baba na mtoto ni kitu kingine kabisa. Hawa ni lazim juu yako wewe, na kulazimu ukitaka usipotaka. Lakini والمساكين هم الفقير والمسكين، المسكين هو الفقير، وابن السبيل هو الذي انقطع بالطريق، ni yule ambayo maskini ndio fakir na fakir ndio maskini. Wote hawa yapo ikawa kuna tofauti ya daraja, mukhtalifiana ulama daraja yao, lakini maskini ni fakir na fakir ndio maskini. Na Ibn Sabil mgeni ni yule ambayo alikatika na watu wake, maana yake wako mbali na watu wake, yuko mbali. Walikul haulai haq fi amwal al-aghniya, wote hawa maskini, dhul qurba na Ibn Sabil, hawa na haki kwa watu wenye uwezo, lakini kwa watu wenye uwezo, na ile uwezo vile vile mna daraja. ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وهنا ممكن نقطة، فالآية تدل على أن إنفاق الفرحين لا يراد به وجه الله. Hii aya inaeleza kwamba yule anayeitoa kwa njia ya furaha ya lahu, anafurahia jambo lake, ana ghani, ni mtu tajiri mwenye uwezo na nini, lakini sasa akitoa nafaka hiyo pahala ambapo sipo, basi mtu huyu atahesabiwa miongoni mwa watu wanayozuia haki hiyo, huku ipeleka pahali pake. Huyu mimi ananidai milioni 1, ni wajibu wangu kumlipa haki yake, sio? Lakini baada yake nikamwacha nikamlipa ya Ramadhani. Sasa ndio nafanya nini? Imeanguka haki ya huyo, imeporomoka? Haijaporomoka. Kwa hivyo yoyote hao farihina hawa wakifanya matumizi yao pahala si pa sharia, basi hawa hawakutoa, na ile utoaji wao ni na mishkili mkubwa sana. Siku nyingine utapata dhambi na au siku nyingine usipate chochote, inategemea mahala unapotoa. Unatoa wakati mwingine kitu kile unapata dhambi, na wakati mwingine unatoa lakini hupati thawabu, hupati dhambi wala hupati thawabu, inategemea mahala unapotoa. Basi hawa la yuriduna wajha Allah, hawa hawataki, hawakusudii kupata thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaysa maqbulan inda Allah, yukubaliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuaddu sahibuhu manu'an, sahibuhu wayuaddu sahibuhu manu'an, yule mwenye kutoa basi atahesabiwa miongoni mwa watu ambayo waliokuwa hawakutoa, kakataa kutoa kwa sababu kupeleka pahali pake. Wa min jihatin ukhra yuaddu musrifan mubadhiran, Musraf na mtu ambaye mubadhir, mambo yake ya fujo tu, fujo
Mharibifu.
maharibifu zake ni uharibifu tu. Inma hum ikhwan ash-shayatin, au ndugu zao mashaitani. Maanake shaitani hafanyi jambo lenye kheri. Shaitani kazi yake anafanya mambo ambayo mabaya tu. Na shaitani nani? Niliuliza nilipokuwa nikisoma mimi kwa shekhi wangu Sheikh Abdulwahab Haikal, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyu ni alim katika maulama wa dunia. Mwenyezi Mungu katupa neema kukaa naye hapa Tanzania wa hapa Dar es Salaam kwa muda ya miaka 6, na alim alama, si mchezo. Nilimuuliza Sheikh, hii shetani hasa shetani nani? Akacheka akasema shetani si lazima awe jini tu, hata insa anaweza kwa shetani. Na maana shetani ni mtu mharibifu,
Mtu asi,
mtu asi, mtu mharibifu. Unaweza kumuita mtu hata ins. Asli ya kalima hii shetani kutokana na majini, kwa sababu jini, ukisema jini ni kama kusema binadamu, na kafir
mkanushaji,
na khilafu muslim.
mnyenyekeaji,
Sasa katika jin, ukisema kitu jin ni kama kusema ins, maana ins ni ya kwa binadamu, kalima hii inakuja kwa binadamu, lakini jin inakuja maumbile nyingine, si maumbile ya binadamu, ni majini, maumbile ya majini. Lakini sasa ukisema sheitani ni kama kusema ins kafir, ushafahamu? Lakini sheitani anaambia sheitani kalima amma, maanake unaweza kuipeleka mpaka kwa insi, ushafahamu? Na ukafiri ukanushaji vile vile unaweza kuipeleka mpaka kwa majini, ushafahamu? Sasa sheitani ni mtu ambaye ni mtu mbaya. Sheitani ni mtu mbaya, sawa ikiwa jini au insan.
huyu au
Wala yaqulanna ahadun, asije kasema mmoja wetu sisi akawa na wasiwasi, Qaruna ghairahu fa innahum yunfikuna al-asharat min khadamatihim wa hashamihim. Asije kasema mmoja wetu sisi, kwani huyu Karuni alikuwa, maanake inakuja wasiwasi. Karuni yeye mali yake, lakini inawahudumia watu wengi, inawafaa watu wengi kabisa, wanapata maisha. Mali yake wale wafanyakazi wanapata maisha, na wale ambaye mabosi wanapata maisha. Kwa hivyo mali yake inafanya kazi. Lakini falna'lam anna Allah ta'ala la yarda bihadha al-infaq, Mwenyezi Mungu haridhia na infaq hiyo, infaq wa kutoa kwa ajili ya
fahari,
kibri, kwa ajili ya kutaka wewe
kujikweza.
haya Mwenyezi Mungu infaq yapo ikawa akatoa wakaokoa watu kwenye maisha na nini na nini, lakini haikufai kitu. Hii si liwajila. Fikiri Hii aya tulikuwa tunataka tuimalize leo, aya 28. Haya ndiyo ala falna'lam anna Allah ta'ala la yarda bihadha al-infaq, haridhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa infaqi kama hiyo, alladhi yamilu ash-shu'ur bil-izzati wal-'ulu, ambaye inakupeleka kwenye kujiona utukufu na ubwana, inayokupeleka kwa njia namna hii na infaqi namna hii, ukajipeleka kwa ajili ya utaka usifiwe, kwa ajili ya kuonekana wewe ni kama nani. Haya, hii hapana. Walbaghi waljabarut, na kuvuka mpaka na ujabari, min qibali almunfiqi, kwa upande wa yule anayetoa. Maanake anategemea haya, anataka maanake aheshimiwe, anataka atukuzwe, anataka maanake aonekane yeye ni mtu mkarimu, maanake anataka atembeze ile sifa. Kama la yarda lilinsan almunfaq alayhi hayati alistikana walistikhda wala maishat alkilab. Vile vile yule mtu ambaye alikuwa anapewa ile msaada, ukarama ile anapewa, hapendi vile vile maisha ya kudhalilishwa, maisha ya ni hapendi kwa namna vile na maisha ya kinyama, kwa sababu walaqad karrama bani adam wa khasatan almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala kawatukuza binadamu. Binadamu ana Allah subhanahu wa ta'ala kamtukuza nafsi ya binadamu, Allah kamtukuza, unafahamu. Na hasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtukuza binadamu kamtukuza hasa mu'min, mtu ambaye anayepata daraja ya mu'min minhum, wa rafa anhum adh-dhilla wal maskana. Allah subhanahu wa ta'ala kawa tolea maana yake udhalilifu, asiwe mtu mdhalilifu, labda yeye mwenyewe anakayataka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamtakii maskini udhalilifu, kila mmoja anamtakia izza na sharafa. Fa in kunta turid bidhalika al-infaq wajha Allah, ikiwa unataka hii kutoa kwa ajili ya kupata thawabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa anta min al-muflihin, utakuwa miongoni mwa watu wanaofuzu. Wa in lam tarid wajha Allah, ikiwa wewe ukusudia kutaka thawabu Mwenyezi Mungu, kukupa kupata thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inma shay'an akhar, unataka kitu kingine, fa infaqika yadhhab, hii kutoka kwako itakwenda bure bure kabisa, sudan habaan manthura, itakwenda itahupati chochote. Imma an yakuna alayka wizran, huenda wakati mwingine ukapata dhambi kwa ile kutoka kwako, au alaqal, au kitu cha mwisho kabisa kwa udogo utakuwa dhaian, inapotea. Ikiwa Mwenyezi Mungu kwa kusalim, inategemea ile kutoa kwako na vile harakati zako. Naam.
Na maswali kidogo kidogo tu. La kwanza, nakutana na mtu anakutana na nani watu barabarani, hana masaidia, lakini wanaomba kutoa kwako kwa wale kuna kitu cha kwanza. Cha pili, kuna wengine wanatoa kwa mnyama, basi kwa binadamu,
Wanatoa pili kwa wanyama.
kwa wanyama kama paka, njiwa, mbwa.
Naam.
Sifa za wanawatoa kama kila siku anatoa kwa moja na moja. Na utoaji huu nao.
Taban, sasa inategemea yule kwanza, yule mtu aliyokuomba njiani ukampa, ana hali gani yule? Siku nyingine maskini ana kitu, lakini atakwenda kulewa, na wengi wanajulikana hapa, anakuomba hata shilingi 200, 100 hakatai, lakini atakwenda kutafuta kitu kulewa. Sasa uwe makini, hasa wakati tulionayo sisi, watu wengi wako kama hawa na wanajulikana.
Kwa hivyo ukimpa atapata dhambi, utamsaidia katika maasi yake. Ama ukimpata mtu njiani ana dalili ya usalih na uchamungu na dalili hasa huyu mtu atakwenda anatafuta kula na nini, ukimpa inshallah atakuwa na usalama. Wajua kuna isharati nyingi unaweza kufahamu na ukajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu akupa akili ati ya kutambua kitu kizuri na kitu kibaya. Ama wanyama, naam, wanyama unapata thawabu ikiwa mnyama yule hana madhara. Siku nyingine utakwenda kumpa mbwa yule akur, maana mbwa wa kutafuna watu wa kuudhi, au utakwenda kumpa chakula joka, unapenda tu kwa sababu unamwona ile joka lile, unafahamu, utakwenda kumpa chakula, taban utapata dhambi kwa sababu mudhuru yule. Au utakwenda kuwapa kunguru, au kunguru wanaleta maudhi, halafu wewe utakwenda kuwapa chakula ili uwape nguvu, unafahamu, na kuzaliana ili wadhuru watu, taban hiyo. Lakini ukija ukimwona kama paka na njaa na nini, kimpa haya haina neno. Wajua akili ndio inafanya kazi, inatambua kitu kizuri na kibaya. Hata mtu ikiwa hakusoma jambo hili anaweza kalifahamu. Inshallah. Wa iradatu wajhi Allah subhanahu wa ta'ala takunu bil infaq ala dhawi alqurba wal masakin wa ibn sabil, na hasa ukikusudia kutoa kwa kutaka malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takunu bil infaq, inakuwa kwa kutoa kuwapa watu makaribu, kuwapa watu maskini, kuwapa watu wageni. Watakunu fil mudara kama kana yafalu nabii sallallahu alaihi wasallam, na vile vile unaweza kutoa katika mudara. Mudara unaweza kutoa katika mudara. Mudara ni mtu ambaye ana umuhimu na sisi. Wajua shekhe, hii mudara ni sehemu kubwa sana, na inakuja mathalan, inakuja mudara, kuna hapa kiongozi kwa kisasa mathalan, mfano sasa kwa mwenyekiti huyu anagombea na huyu anagombea uongozi, sijui umenifahamu. Sasa kile ukikaa ukifikiri huyu bwana huyu mimi namjua na huyu tunaweza tukapata manfaa kwake, manfaa ya kutuombea, kututengenezea barabara, maji, mambo ya umeme, na ni mtu wa harakati hasa, na mtu ana ikhlasi, huyu ni mtu mchapakazi. Lakini huyu kila tukimtazama huyu anatazama maslah yake, unafahamu. Basi wewe si vibaya kutoa kumpiga kampeni kwa huyu. Unajua kila ukikaa ukifikiria kama huyu ni
Istilah.
ana islah, anaweza kutengeneza kitu, basi inaanzia hapa inakwenda daraja ya juu na juu na juu mpaka nafahamika vizuri ya? Kwa hivyo hili jambo nayo ni mada refu sana hili suala, na watu Waislamu wengi wameghafilika nalo hili suala na wengi sana, wengine hawajali, wengine hapana. Na hakuna shekhi kitu, hakuna kitu kizuri kwa kutoa infaqi kwa maslaha ya Waislamu, maslaha yoyote ambayo inawaletea Waislamu pamoja na watu wote, inawaletea maslaha watu, basi infaq vile vile. Lakini usije katoa infaqi kwa mtu ambaye mbaya.
Na ukitoa infaqi kwa mtu mbaya, we kusema kweli itakuwa kama hukutoa, na ikiwa kama hukupata dhambi, basi kitu ulichokitoa inakwenda bure, ukipate. Nafahamika vizuri ya? Inshallah mada hiyo. Naam, tafadhali.
Mimi bwana nafanikiwa kwenye sehemu moja hapo Ibn Sabili kwamba atakiwa na wenyewe wapewe haki zao.
Naam.
Ikiwa imekuwa uhakika kwamba mnafahamu huyu mtu fulani tayari kwenye safari yake hii, hata kama imepata matatizo, lakini anacho, yani ana pesa za kuweza kujikimu hasa. Je, hukumu ya Mungu itabaki pale pale kwamba itakuwa atoe hivyo hivyo au itapunguka?
Suala yako nafahamu, labda huyu Ibn Sabil ana uwezo, sio?
Na uwezo safiri tayari
Ana uwezo. Je, haki yake bado ipo au hamna? Ibn Sabil ana haki ya ukarimu, kumkirimu hata ikiwa na pesa. Na karama ya mtu mwenye pesa ni kukaa naye maneno mazuri na kumtafutia mahala pa, kama hivi sasa hoteli mzuri, mahala pa heshima, kumtembelea na nini na kila kitu. Hii ndio ukarimu wake, kwa sababu pesa anayo. Ama ikiwa hana pesa unafahamu, umsaidie kwa pesa. Ikiwa na pesa basi umsaidie pia, haki yake haidondoki kabisa, hata kwa maneno mazuri.
Sasa ikiwa kumefikia hatua ya ule mwaka wa kutoa zaka, yaani mwaka mali yake aliyotembea nayo imefikia kiwango ambacho kinatakiwa kutolewa zaka, na mwaka tayari umefika, tarehe imefika za kutakiwa yeye atoe zaka, lakini ikamkuta yuko safarini akiwa na kile kile kiwango cha kutoa zaka. Je, safari ikawa imekatika hivyo, lakini ule mkoa aliokatikia hiyo safari yake ndiko kunatakiwa watu ndio miezi ya kumefikia kukusanya watu watakiwa watoe zaka wote. Sasa je, na yeye hukumu yake itazunguka tena tarudi kwake naye?
Huyu msafiri akienda mahala akikwama na watu Waislamu wanatoa zaka, yeye ana haki ya kupewa zaka, japo ikawa tajiri kwao, lakini ana haki ya kupewa zaka ili msaidie katika shughuli yake, kwa sababu ile mali alionayo katika nchi yake haimfai. Lakini kwa wakati sasa hivi, haya mambo ya kizamani, mambo ya kisasa sasa hivi, mtu tajiri tajiri bwana, inakuwa ulimwengu yote kama kijiji kimoja, ushafahamu. Mtu akitaka kusafiri anajiandaa na akaunti yake, dunia mzima anaweza. Sasa ile haki kama ile hawezi kufanya ujanja. Sasa akienda mahala akaomba zaka kwa sababu yeye ni mgeni. Sijui Sheikh Ramadhan imefahamika? Asifanye hivyo, ni hatari hiyo. Sasa hivi yale mambo ya zamani na leo tofauti. Na hii mambo ya zamani, akichukua ile zaka akitimia, basi wamekhtalifiana ulama, wanasema kama huku ana uwezo, haki ile aliyochukua katika zaka aitoe, khalafa wape maskini au arudishie. Na wengine maulama wengine wanaleta unafuu kidogo, ambia hii jambo iko rukhsa, basi itimie hii rukhsa uliyopewa. Wallahu a'lam. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله، قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.